Wema kwanza kaka.
Bwana, kama kawaida fresh.
Mambo yanaendaje?
Tupo kwenye usajili.
Tuko kwenye?
Tupo kwenye usajili.
Bado mashine zinashuka.
Mambo ni mengi.
Mawata player umewaona?
Mawata player, maostazi wale. Tunaletea maostazi, tunaambia wata player.
Hii.
Hakuna wata player vile.
Mashine unaambia zinatisha.
Hamna bwana.
Hili jumba.
Viongozi wao serious. Viongozi wao serious, watuletee wachezaji ambao wataleta chachu ya maendeleo ya klabu yetu. Watuletee wachezaji ambao wanaojua mpira, wapo kwenye level nzuri ya uchezaji, unaelewa? Sio wachezaji wa zamani au wachezaji ambao bado hawajakuwa machua kwenye ligi, unaelewa? So ili timu iweze kufanya vizuri zaidi, waleta wachezaji wazoefu kama wanavyofanya wenzetu Simba. Simba pale akija mchezaji hakuna haja kwamba tumsubiri subiri wazoeane. Hapana, pale anakuja mchezaji anaingia kwenye kikosi ana perform vizuri. Tumewaona wachezaji wengi sana Simba pale. Tumeona kina Kalesto wale, tumeona kina Dumbia, tumeona wachezaji wengi akina Nashoni, umeelewa, akina Bakari Msimu wamecheza juzi na wote wameperform vizuri. Kwa hiyo hata sisi viongozi wetu wa Yanga waige kwa Simba, sio dhambi kuja kitu kizuri.
Hata viongozi?
Hata viongozi wetu sisi wa Yanga waige kwa viongozi wa Simba, namna waige kwa namna ya kufanya usajili.
Waige kwa lipi?
Kufanya usajili, vitu vingi tu vya kuiga kwa Simba, lakini kwa sasa hivi tupo kwenye issue za usajili. Kwa hiyo waige namna ambavyo wanasajili Simba, hata sisi pia tuweze kuwa na furaha ambayo inatoka moyoni, sio ile tunafurahi kwa sababu tu tumeshinda alafu furaha hiyo ushinda kwa una furaha.
Lakini kwa namna ambavyo umewatazama mawata player hawa ambao wameshuka watatu, wametambulishwa na Engineer Hersi Said katika usiku ambao wa kusisimua ambao ulishika tension za watu wengi. Umewaonaje na jinsi ambavyo umewafuatilia? Ni kama wana kitu hivi watakuja kukiongeza ndani ya viunga vya Jangwani?
Hapana, wale kitu hawana, na tukubaliane mapema kwamba wale jamaa ikitokea wamefeli, engineer akubali kubeba lawama. Sio wametokesha mpaka saa 7 za usiku wanawatambulisha wale watu, alafu akifeli anavuliwa lawama, anasema wao hawakuwatambulisha huyo, waleta na mtu mwingine. Hatutaki, kwa sababu hawa tumeona kabisa engineer ndio kawatambulisha. Tumekaa mpaka saa 6 za usiku tumesubiri ule utambulisho. Mwisho wa siku wakija kufeli wale, wasije akasema kabisa kwamba engineer hajawaleta hawa watu. No, kila mtu kaona na kila mtu kashuhudia kwa masikio yake na kaona kwa macho yake. Lakini tunavyojua sisi pale hakuna mchezaji ambaye anaweza kapenya kwenye zile ule ukuta wa Simba ule. Unaelewa, kwa sababu ukuta wa Simba ni ukuta mkubwa sana ambao ni ngumu sana kupenya. Wewe mwenyewe umeona juzi pale kwenye mechi yao dhidi ya Mogadishu, wale majamaa wote walizuia nyuma mwanzo mwisho. Kule mbele hakupitiki kabisa. Kwa hiyo hata viongozi wangu wa Yanga, huu usajili wanafanya masiala masiala, kwa kukoteza kwa bei rahisi.
Usajili?
Usajili wa masiala masiala huu, wachezaji ambao
Wameenda kununua mchezaji kutoka aliyepita kwenye akademi ya Marseille, Sheikh Toure.
hamna. Sasa wale wachezaji manake tayari washacheza muda mrefu mpira. Sasa hivi viwango vimeshuka, hawana tena ile level kama walikuwa nayo mara ya kwanza. Na hata ukiangalia hata katikati walikuwa hawana timu, unaelewa. So cha kuangalia cha muhimu sana, walete wachezaji ambao wataleta ushawishi au upinzani mzuri kwenye uwanja, sio tu ili mradi wamecheza Marcelo au wamecheza timu fulani. No, haitakiwi.
Kutoka Ufaransa yule.
Haitakiwi sasa hicho kitu. Tuletee wachezaji Ufaransa si sehemu tu kama sehemu zingine, kama ilivyokuwa Dar, kama ilivyokuwa sehemu zingine, unaelewa.
Ufaransa ndani ya Dar es Salaam.
Watu wanataka wachezaji wazuri, watu wanataka ushindani mzuri, watu wanataka ushindani wa kweli, unaelewa. Sio kwamba tukicheza ili tuweze kupata alama tukimbie uwanja, tuende jumba la maajabu. Hapana, tafuta alama za ukweli. Tetea
Anasema yule Sheikh atawafanya vibaya kweli kweli siku ya tarehe 12, kwa maana kwamba atawawakilisha vyema nyinyi wananchi.
Yule sijajua atafunga timu gani, lakini yule namna nilivyomuona yule, kwanza ni kinyozi, unaelewa.
Nani?
Yule ni kinyozi, yule sio mchezaji mpira, yule shekhe yule ambayo jamaa alikuwa anaongea naye juzi akasema what a player. Yule sio mchezaji mpira, yule mpira kwa zamani. Sasa hivi alikuwa amebaki tu ananyoa watu huko kwao na nini, vitu kama hivyo. Lakini kikubwa zaidi tuangalie namna ya kufanya usajili, tuangalie namna ya kupata wachezaji bora, tuangalie namna ya kuleta ushindani mzuri kwenye pitch.
Ukiangalia jinsi ambavyo walitambulishwa wale mawata player, kipi ambacho kilikuvutia zaidi na surprise ambazo zilifanyika pale?
Ni kitu ambacho hakuna ambacho kimenivutia zaidi zaidi, wamewapa marriage watu wa timu nyingine ambayo hawakudeserve siku ile kutajwa pale, unaelewa. Kwa hiyo kitu ambacho naona viongozi wamechemka ni kujaribu kuwanufaisha watu wa timu zingine badala ya kunufaisha timu yetu, sababu pale mada ya msingi ilikuwa ni nani wetu nini, yule mdhamini wetu main sponsor ambaye ni SportPesa atakiwa pale asifiwe sifiwe ili kuonekana amefanya kitu kizuri zaidi, lakini mwisho wa siku mtu anayekuja kufunga lile jopo lote la wale watu walikuwa pale ni mtu wa Simba, mtu ambaye tayari ana brand ya timu nyingine na mamokola mabetway na vitu vingine vya namna hiyo.
Kwa ninyi kama wanayanga ili mlipokea?
Ile imetuuma. Alafu sasa kwa nini mchukue mtu wa timu nyingine? Kwani sisi kwenye klabu yetu hakuna watu ambao wanaweza kaongea?
Kwenye klabu yetu hakuna watu ambao wana ushawishi. Kwenye klabu yetu sasa hakuna mtu ambaye anaweza akaja pale akawatambulisha wale wachezaji. Kwa nini utafute mtu wa timu nyingine alafu amevaa jezi ya timu nyingine?
Ni utani.
Ni amna utani wa hivyo, basi asivae jezi kwa sababu sasa anafahamika ni mtu wa Simba, avaa nguo yake ya nyumbani tu ya kawaida, wanakuja pale anatambulisha wachezaji anamaliza. Lakini ndio swala la kuja mchezaji shabiki wa timu nyingine amevaa jezi ya timu nyingine na jezi yenyewe hajaziba hata ile main sponsor, hajaziba yale mamokola manini, vitu vyote yanaonekana pale wazi. Ile ni kwamba tayari unamdharau mdhamini wako na kuja kumpa nanilio power huyu mdhamini mwingine ambaye watu wengi sana wamefanya kama wakufungiwa kile kipindi, kwa sababu kila mtu huwa ana focus mwishoni, na mwishoni anakuja kuleta mtu ambaye anakuja kutangaza kampuni nyingine.
Mpaka sasa unaupa asilimia ngapi usajili ambao umefanywa na viongozi wako?
Viongozi wangu mpaka sasa hivi ni asilimia 0 bwana. Asilimia 0. Sijaona mchezaji ambaye amenishawishi mpaka dakika hii. Haki ya Mungu mimi nakwambia, kwa sababu sijaona mchezaji ambaye ametoka kwenye timu fulani ambaye alikuwa anacheza kwamba huyu anawezekana akaja kwenye klabu yetu maybe akaisaidia, umeelewa? Wamesajili wale akina Chuga ambaye ametoka chini kabisa, timu ambayo ilikuwa inataka kushuka daraja. Wamesajili wale wengine sio kutoka Mashujaa, timu iko chini. Wachezaji yani wachezaji fulani hivi ambao hawana ule uwezo au energy ya kuweza kubato mashindano makubwa ya kimataifa, either ya Champions League au mashindano mengine yote ambayo tutacheza makubwa. Hawa wachezaji wadogo wadogo tunawatambulisha hawa level zao ni za kucheza na Mashujaa, tukicheza na KMC, lakini tukisema tukacheza mashindano makubwa au zile timu za top 5 zile kuanzia labda Azam, labda Simba na Singida na timu zingine ambazo ziko top 5. Hawa madogo tuliwatambulisha, hakuna mtu ambaye anaweza akabato na hizo timu tukapata matokeo mazuri. Kwa hiyo wafanye usajili, yaani asichukue mchezaji akaja akakaa benchi, achukue mchezaji ambaye anakuja kucheza. Kama ameondoka Dube, aje mchezaji mwingine ambaye mwenye uwezo mkubwa tofauti na Dube.
Kwa hiyo mpaka hivi sasa usajili ambao wameufanya na yamebakia majina ya wachezaji wawili kama ambavyo inaelezwa. Yanga wamefanikiwa mpaka hivi sasa kwenye usajili ambao wameufanya. Aidha, kwa maoni yako na mtazamo wako, unaona kwamba viongozi wamefeli?
Miongoni mwa usajili mbovu ambao kutoka kwenye klabu yetu ni huu wa safari hii. Yaani safari hii tumefanya usajili mbovu sana ambao haujawahi kutokea, na wachezaji ambao hawana mvuto, wachezaji ambao hawatocheza na wachezaji sijajua, yani wanataka kubalance nini, labda viongozi sifa zao au akili yao wafanye wabadilishe kuchukua ubingwa mtu mwingine. Hawana nia ya ubingwa tena, kwa sababu au labda niseme wameishiwa hela, kwa sababu usajili ambao wamefanya hadi dakika hii hakuna usajili ambao wachezaji watakuja kutetea ubingwa.
Mbona umekata tamaa mapema?
Sasa mchezo wa mpira ni mchezo wa wazi, tunaangalia mchezo wa mpira unavyochezwa pale uwanjani. Kwa lazima uwe na wachezaji ambao kidogo walikuwa wanafanya vizuri ndio waje kukupa kitu kizuri, lakini ukichukua wachezaji ambao hawafanyi vizuri, wametoka timu ndogo ndogo ambazo zimeshika nafasi ya 10 kushuka chini, hawa usitegemee kwamba atakupa kitu. Hawa wote hawa ina maana wanakuja tu kukaa pale kule na kukaa bench, unaelewa? Mimi nakwambia picha kamili itaanza tarehe 12 hapa kesho kutwa. Mechi tarehe 12 wenzetu wako serious, wale wamewaleta pale akina Kalesto wale akina Dumbia wale wamewaleta akina nani sijui wachezaji wazuri wengi ambao wanacheza.
Wameshindwa kumfunga Mogadishu, unawahofia?
Mogadishu wale Mogadishu, ile mechi ya Simba wanafanya kama pre-season, unaelewa? Hawakuwa na nia ya kuwafunga wale mapema kwa sababu wanajua kabisa bado mechi zipo. Na kule Simba inawezekana mpaka akamaliza yale mashindano kule Simba wasiruhusu goli hata moja. Umeelewa? Ni walikuwa wanajaribu kutest tu mitambo na nini, anacheza huyu anatoka, anacheza huyu anatoka. Ndio maana hata kile kikosi kilichoanza siku zile ni kikosi cha wachezaji watatu, umeelewa? Wachezaji ambao hawajawahi kucheza msimu mzima kabisa hapa, wengine na majaribio, wengine hawajulikani kabisa. Lakini Simba sio kwamba hawakutaka kushinda kwenye ile game, walitaka kushinda, lakini hawakuwa na hilo hiyo hiyo huo wa haraka.
Master Kodi, tunaambiwa kuna namba 6 inayoteremka Jangwani, ni tishio, itakwenda kupasua kabisa na kuzima sajili zote zilizofanyika hapa Tanzania. Mitaa ya kijani na njano, kuna taa ya kijani inawaka. Unadhani anaweza akawa ni mchezaji gani? Na mpaka leo namba 6 imeganda kwenye peji, imewekwa jezi. Unadhani ni mchezaji wa daraja gani anashuka kwenye mitaa ya Jangwani?
Mbele ya Djigui Diarra kama amewakosa Mogadishu Shabele.
Ni miongoni mwa wachezaji wale wale ambao tayari washamaliza mikataba huko walikotokea, umeelewa?
Ushawahi kushuhudia mechi za Nigeria?
Sema amefanya vile ni kutafuta attention ili baadhi ya watu wafuatilie kwa ukaribu kwenye ile peji yetu, lakini sio mchezaji yule ambaye ni tishio kwamba labda atakuja kufurahishwa na baadhi ya
Kuna striker mmoja hivi anaitwa Victor Osimhen. Ndio huyu sasa wa Simba, yule Dumbia. Yule ni Victor Osimhen mtupu, yule mwamba mpira anaojua.
Anakosa yeye na goli.
mashabiki wengi. Hapana, ni mchezaji tu wa kawaida.
Kukosa yeye na goli, anakosa wachezaji kibao.
Sema ameweka namba 6 kwa sababu namba 6 alikuwa anavaa mchezaji pendwa kwenye klabu yetu
Hakuna mchezaji ambaye hakosi. Bora yeye amekosa yeye na goli na kipa akiwemo,
Au ni peji au
Faisal, unaelewa?
lakini Dube alikuwa anakosa kipa ama ni ile
Kwa hiyo wameweka kuweka namba 6 ili mradi watu wawe na imani Kwamba Faisal vitu vingine vya namna hiyo, lakini Faisal hana huo muda wa kuja kucheza kwenye klabu yetu.
Mitatu tu. Dube anapiga nje anavaisha au anapiga pembeni au hivyo. Hata Pacome mechi ya mwisho juzi tu amekosa peke yake wavuni.
Faisal timu ambayo anaipenda kwenye maisha yake ni Simba Sports Club.
Kwa hiyo kukosa mchezaji yoyote anakosa.
Kwa hiyo ikitokea Faisal ameondoka Azam,
Inategemea ulikuwa kwenye
Anaishi na nani?
sema atakapokwenda ni nini?
huyo ni Victor Osimhen mtupu, lile striker wa Nigeria.
Atakapokwenda ni ataenda Simba, lakini sisi pale tumefanya vile ili kutafuta attention na kutafuta kuongelewa kwenye mitandao ya kijamii ili peji yetu isipoe.
Yaani namna ambavyo anajua kujiposition, namna ambavyo anajua kufunga magoli, namna ambavyo ana score. Yaani ni sio jamani, ana hatari.
Lakini mchezaji anakuja ni mchezaji mmoja hivi kutoka huko Niger huko, yule wa ASEC Mimosas nadhani.
Huyo jamaa anajua kufunga mwanangu. Yaani yule jamaa kama ni kipa atakuwa Diarra hiyo mechi. Diarra ajiandae kususa mapema kwa sababu hata kabla dakika 25 hiyo mechi ya tarehe 12, kabla ya dakika 25 Simba atakuwa anaongoza goli 2 au 3.
Kwa hiyo ni mchezaji yule atakuja kwenye klabu yetu, sio Faisal wala sio mchezaji ambaye tishio, hapana. Yeah.
Kabla ya dakika 25 kipindi cha kwanza Simba atakuwa anaongoza.
Sio Faisal wala sio mchezaji ambaye tishio kwamba labda anaweza akaja akasaidia kwenye ligi yetu akaleta kitu kizuri ambacho mashabiki wengi watafurahia nacho.
Tushafungwa, Simba atakuwa anaongoza goli 2 mpaka 3. Victor Osimhen anaitwa Dumbia. Dumbia.
Neno lako ni lipi sasa la mwisho kwa mashabiki ambao wanakufuatilia hivi sasa?
Bado wawili, lakini hao wawili waliokuwa bado wote level zao ni za chini.
Neno langu mimi la mwisho kila siku napenda kusema kwamba watu hususan wa mashabiki wa mpira wapende kwanza mpira and then watafute timu ya kushabikia.
Wote level zao ni za chini na uwezo wao ni mdogo mno, hawawezi kuhandle pressure ya ligi yetu.
Kama unapenda mpira alafu ukitafuta baadaye timu ya kushabikia haikuumizi.
Wafanye usajili ambao unaeleweka, wafanye usajili wa kuleta ushindani mzuri kwenye mpira, wafanye usajili ambao hata shabiki akisikia anasema yes, hawa watu kweli wamekuja, hawa watakuja kuleta ushindani, hawa kweli watapambana vile ambavyo watu wengi wanavyotaka.
Hata kama timu ikifanya vibaya unakuwa na ule uwezo wa kuja kuwaelewesha watu wako kwamba bwana, hapa viongozi walizingua, wafanye hivi afanye hivi. Lakini kama wewe unapenda tu timu, unapenda timu, unapenda timu, haupendi mpira, hata kama kiongozi akija akizingua unakuwa una ile power ya kuja kumnyosha kiongozi wako, hauna ile
Lakini safari hii yani nimeshangaa sana kujua kwamba kwa nini viongozi wamefanya usajili wa aina hii.
Ukiona tarehe 12 unapata picha ya namna gani na mashaka ulionao juu ya usajili wa
energy kwa sababu unaogopa ukizungumza ukweli moyo wako utakusuta.
Yani pale hamna, yani pale goli 6 mpaka 7.
Kumbe ndio kinachotakiwa. Hata wenzetu Ulaya kama timu ikizingua huwa wanasema bwana, timu hapa imezingua, haijalishi kama ni timu yako au la, lakini inatakiwa viongozi wakizingua wasemwe.
Yanga tunafungwa goli 6 mpaka 7. Yani pale pona pona tusipeleke mechi uwanjani. Wao wachezaji ambao nimeona wamesajiliwa mpaka dakika hii.
Hii ndio inavyotakiwa kote yani.
Hawa wachezaji akina Chuga hawa.
Penda kwanza mpira and then tafuta timu ya kushabikia, itakuwa haikuumizi sana kuongea ukweli.
Yaani sisi pona pona yetu tusipeleke timu uwanjani. Lakini tukijitusu kupeleka timu uwanjani na ule
Mimi nikushukuru sana basi.
Asante sana kiongozi.
uwanja pale, ule uwanja hakuna jumba la maajabu. Ule uwanja pale ni upo tu kwa sababu.